Wadau wa elimu nchini wameishauri serikali kuufanyia mabadiliko mfumo wa elimu uliopo ili uweze kumsaidia kijana kuweza kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa. Ushauri huo umetolewa na Kamishna wa Tume ya Utumishi wa Umma Balozi Adadi Rajabu wakati wa mahafali ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Muheza Muslim iliyoko mkoani Tanga.
Utengeneza in such a way kwamba wakutegemea kuajiriwa, sio mfumo mitaala ile ambayo inakutengeneza mwanafunzi ukimaliza uweze pia kufanya shughuli zako za biashara au shughuli zako nyingine za kuingizia kipato. Lakini
Changamoto ya miundombinu isiyo rafiki katika masomo ya sayansi ikajitokeza kama ambavyo mkuu wa shule pamoja na mlezi wanavyoeleza.
Ni kumalizia jengo la maabara ambapo lipo nyuma yetu. Ni jengo ambalo lilianzishwa takriban miaka 6 iliyopita. Limesimama kutokana na changamoto mbalimbali, ikiwa moja ni hali za kiuchumi iliyoikumba shule hii.
Kulikuwa na changamoto ya maabara. Vijana wetu wa Muheza Muslim Sekondari wanafanya vizuri sana katika masomo ya sayansi, japokuwa hapo mwanzoni walikuwa wanafanya mitihani yao au vitendo vyao katika vyumba maalum ambavyo vimeandaliwa ambao sio maabara rasmi. Actually, uwepo wa miundombinu rafiki kama maabara itawasaidia wanafunzi kwanza kuongeza ubunifu. Kwa hiyo wanavyokuwa wanafanya vitendo katika maabara wanaweza kuvibadilisha vitendo vile kwenda katika mazingira halisi kutatua changamoto zinazokabili jamii na Tanzania kwa ujumla.
Ya shilingi milioni 70 zimeweza kuchangwa na wadau mbalimbali wa elimu kwa ajili ya kusaidia ukamilishaji wa vyumba vya maabara katika shule hiyo. Amina Omar, Daily News Digital.